Wewe unanitaka nini mimi wewe? Nakuuliza unanitaka nini mimi wewe? Ina maana hujawaona wanaume wote mpaka huyu, si ndio? Mume wangu huyu tena kwa mara nyingine tena kwenye hili pagale. Hivi wewe ni mwanamke kweli kama mimi? Sasa leo ama zako ama zangu, sijui unanielewa? Nimechoshwa wewe.
Anakukimbia. Anakukimbia yule mke wangu anakuwahi.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, ni mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo.
Jamani, Hayo kinachokufanya ingia kwenye majumba yetu kurupu kurupu ni nini? Unataka tuane kwa pressure?
Sio hivyo dada yangu, kuna mjinga mmoja tu anakimbiza bila sababu za msingi.
Hata kama bwana, utakuja upate kesi za mauaji. Ulifanikiwa kumalizana na mwenye nyumba yako?
Hivi inatakiwa yeye kumalizana na mimi au mimi nimalizane na yeye? Yeye ndo anayetakiwa kumalizana na mimi.
Ana mpango gani mpaka sasa? Na je, wewe umekubali kuja kuishi na mimi ukishatoka pale?
Alafu niambie unaishi na wadada hapa lika kama langu, na uniambie unawatunza, unawalisha na unawavisha, mbona siwaoni?
Sasa wategemea watakaa hapa wapangane kama mafungo ya nyanya. Wana mishe zao sasa hivi washatoka. Kwa hiyo ndio hivyo hapa, cha muhimu mimi nataka tu uniambie kama umekubaliana kuja kuungana na mimi. Kwanza ukijiangalia bujiani, wewe mtoto mzuri, ukija utakuwa umeniongezea asset. Tuje tupige zetu hela au unaniambiaje mdogo wangu?
Hey, sikiliza nikwambie. Nilikuwa nasubiria hii siku uingie kwenye 18 zangu ili nikuchane ukweli. Nisikilize kwa makini. Sijanywa kitu chochote, naongea mimi. Wewe unajifanya unachukua wasichana unaenda kuwadangisha kwa hiyo bosi wako, unawapigisha sijui miguu miwili ili wapate hela. Huyo bosi wako ni mwanaume wangu mimi, na ndo alionipangishia pale. Hela ya kodi analipa yeye, hela ya umeme analipa yeye, hela ya chakula analipa yeye, kila kitu, mpaka unaona kupendeza hivi kuvaa ni yeye. Kwa hiyo usijisahau, mimi huyo bosi wako ni mwanaume wangu, na wewe unamtegemea yule 100%. Kwa hiyo mimi siwezi nikaja kuishi na wewe hapa. Na kuhusu sijui kumpigisha miguu miwili miguu mitatu, ndio maana kwangu mimi ananing'ang'ania. Yaani mimi nampatia kote kote, miguu minne akitaka, miguu mitatu, tena sio kwa lazima, ni hiari. Kwa hiyo usijione wewe ndio unajua kushawishi sana, yaani unajua. Sisi tumeanza kabla yako. Mimi ni mdogo tu kwa umri, lakini haya mambo nimeanza zamani kabla yako wewe. Kwa hiyo haunishawishi kwa chochote.
Sio kweli bwana eh. Ungekuwa unaishi na yule kibomba usingeweza kwenda kupangishwa nyumba kama ile. Na wala usingekuwa unakimbizana kimbizana na watu mitaani. Yule mtu mkubwa bwana, hebu acha kunipanga. We vipi?
Mimi na wewe tunataniana. Kama uamini, ngoja nikuonyeshe picha yake. Maana mimi nakushangaa wewe. Kila unavyojitahidi kuniingiza kwenye mfumo wako, nikikuchenga tu.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, ni mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji
Huyu ni bwana wako wewe au?
mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, ni mpangaji.
Kweli dunia ndogo.
Na ni ndogo kweli, wewe hauwezi ukanishawishi kwa chochote. Kwa hiyo usinione nakimbizana na watu mitaani, sijui napanga wanaume ambao hawajiwezi, ukadhani mimi sina watu wazito. Mimi nina watu wazito. Na wewe hauwezi ukawafikia. Muone kwanza ile sura yake. Kaa paka anayepiga chafya.
Tena nifungie vizuri mlango wangu, unanibamizia bamizia tu, unajua gharama yake. Pumbavu nini? Nenda zako huko. Unajua kunilingishia picha picha, hata mimi sinaweza nikawa nayo. Mitandaoni zimejaa ko, ujue nitambishie bwana wangu. Na mimi nikimuonyesha mtu nikimwambia bwana wangu si atakubali. Nenda zako huko. Wala nimeumbuka.
Kaka, samahani.
Bila samahani.
Naomba niulize. Kuna binti yoyote yule umekutana naye anakimbia?
Huyo binti yukoje?
Huyo binti kavaa pensi na tisheti.
Kichwani kasuka nywele, lakini huo mtindo haueleweki. Sijui labda kama umemuona.
Ukikatisha hapa mkono wa kushoto kuna nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, kisha nyumba ya tatu na geti jeusi. Kaingia mle ndani, na sijajua kama ni ndani kwake au ni kwa ndugu yake, ila mimi nimeona ameingia mle ndani.
Ah, asante kakangu, asante. Dada samani, kuna binti namtafuta, ila baada ya kuulizia nimeambiwa kaingia humu ndani. Sijui nimemkuta.
Binti gani huyo?
Dada mmoja hivi kavaa pensi na tisheti, kasuka nywele, nyuma vitunguu, mbele sijui ni kitu gani, maana sijamuelewa vizuri. Dada, kama ni ndugu yako au mtu wako wa karibu, mwambie akome na akomae, tena iwe mwanzo na mwisho.
Dada. Hebu tuliza basi huo moto. Kwani hapa nyumbani kwako? Yaani umekuja una shida afu bado unajimaliza unanipandia haya. Kama yuko ndani nadhani ndo nitakwambia atoke aje uongee naye. Ehe, kwanza akome nini? Maana sijakuelewa hapo kabla sijakwambia kwamba namjua au simjui. Kwa kufanya nini?
Naomba nikupe taarifa kidogo tu. Siku moja nilikuwa na mume wangu, tukaja kubisha hodi, kuna nyumba fulani hivi, lakini hakukuwa na mtu yoyote yule. Mume wangu akaomba kwenda kujisaidia. Alivyoingia kule chooni, kumbe kulikuwepo na huyo mdada, mimi sijajua. Mwisho wa siku mimi nimekaa nje nasubiri nasubiri nasubiri, namuita mume wangu ananiambia nakuja. Nilivyoona hata sielewi, ikabidi niende kufunua. Nilivyoenda kufunua choo nakuta vitu vinavyotendeka mle chooni, Mungu mwenyewe anajua. Haikutosha, katika pita pita zangu tena namkuta kasimama mtaa wa pili pale kwenye vichochoroni, yuko tena na mume wangu. Nikashindwa kumalizana naye vizuri, alinikimbia. Leo tena kwa mara nyingine namkuta tena yupo na mume wangu. Hivyo hapa namtafuta, nikimkamata ama zangu ama zake. Sasa kwa mfano, mwanamume wangu alivyokuwa anaingia kule chooni, na yeye akajua kwamba yupo chooni, kwa nini asingepiga kelele?
Ehe, hapo hapo. Wewe unasema yule binti alitakiwa apige kelele wakati mumeo anaingia. Huyo mumeo alishindwa nini kutoka nje baada ya kumkuta mtu chooni? Mumeo ndo hana adabu. Kwa hiyo nenda kadili na mumeo.
Hivi dada, una akili timamu kweli wewe? Unachokisema unakielewa kweli? Kwanza nikuulize, una mume?
Hayo ya kuhusu shoga yangu, wewe sema kilichokuleta uende zako. Ya kuhusu kuolewa, kuachika, nina mume, nina danga, sio shida zako.
Ni kweli. Nilijua tu.
Eh.
Mimi siwezi kudili na mume wangu. Lazima nidili na yule mwanamke kwa sababu yeye ndio chanzo cha haya yote. Sijui unanielewa Kulumbembe?
Kwa hiyo wewe mpaka leo unamkuta tena mumeo na yule binti bado hujiulizi. Tumia basi hata akili hata kidogo. Laiti ungekaa na mumeo ungeongea naye, usingemkuta naye tena leo. Wewe ndo unaifuga hayo maradhi. Kwa hiyo dada, vumilia tu. Kama wewe huwezi kukaa na mumeo ukamfunza jinsi ya kuwa mume ni nini, basi acha aendelee kukugongea gongea wanawake wengine wa nje. Kashazoea.
Dada, unaonekana na wewe ni jeuri kama yeye tu. Yaani kwa ninavyokuona, nyinyi wawili ni ndugu. Sasa nisikilize. Sitaki kubishana na wewe wala sitaki kuhangaika na wewe. Wewe nitizame tu na macho yako kama ya kuchemsha hivi. Sasa kama wakati mwingine nitarudi, ujue sitarudi kistaarabu kama nilivyokuja leo. Leo nimekuja kistaarabu kwa heshima zote, lakini naona haujanielewa. Mtizame kwanza, pua kaa nundu. Sasa naondoka. Si umeniambia hayupo? Akirudi mwambie yule dada anakutafuta. Tena anakutafuta kwa udi na uvumba. Nikikutana naye ama zangu ama zake.
Hao watoto wa siku hizi wana nini? Yaani nyumbani kwangu bado tena natukanwa, nadhihakiwa, niko ndani kwangu. Au UTI ndo zimewatafuna ubongo wao? Sio bure. Ha! Yaani siku ya leo kwanza ni ya gundu kwangu. Yule kaja kaniletea nuksi, huyu kaja ananiletea baraa. Eh. Ah.
Kumbe anamdangia
Ehe. Na wewe ulikuwa unazungumzia nini? Maana sijakuelewa.
Mimi nilikuwa namuulizia yule mpangaji mpya, yule dada ambaye mimi ndo dalali wake.
Nilikuja kumpangisha kwenye huu mtaa. Najua unamfahamu kwa sababu tulishamzungumzia. Katika pita pita zangu nikawa nimeelekezwa kwamba amefika kwenye nyumba hii. Sijui nimemkuta.
Amefanyaje? Au tayari ushapata zile pesa zake unataka kumrudishia?
Hapana, pesa bado sijazipata. Lakini mpaka sasa hivi niko kwenye jitihada ya kuzitafuta. Unajua dada yangu, huyu mpangaji ananiumiza sana kichwa. Na nashukuru kwa sababu nimekukuta. Ujue tuliwahi kuzungumza wakati ule kwamba unisaidie kunitafutia mmoja kati ya wadada ambao unaishi nao ambaye anaweza akawa na kipato ili nipate pesa ya kumtoa yule pale. Lakini lile swala hatukuweza kulifikia mwafaka. Kwa hiyo basi, kwa sababu nimefika hapa na wewe upo na nakufahamu dada yangu, huwa ushindi jambo. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano nikopeshe 360,000. Hata kama sio 360,000, basi hata 200,000. Hiyo pesa nyingine niongezee mimi. Nikiipata nikamuondoe yule dada, ananichafulia jina langu.
Yaani wewe bwana, hivi kuna umuhimu gani wa wewe kuvaa hilo jukumu? Wewe ni dalali au wewe ndo mwenye nyumba yake? Wewe jukumu lako kupeleka mpangaji, hiyo habari ya kurudisha kodi wewe wala hata ya kuhusu. Mbona unajipa majukumu ambayo sio yako, unajitesa bure?
Dada yangu, unajua kama nilivyotanguliza kusema, mimi ni dalali ambaye nafahamika sana hapa mtaani. Mimi ndo niliyemleta yule. Kwa hiyo kila baya lolote analolifanya watu wataninyoshea mimi mikono, hasa hao wamiliki wa nyumba za kupangisha. Unajua juzi, yes, jana mimi nilikuwa nyumbani kwangu na niliingia uani kwa ajili ya kwenda kujisaidia. Lakini wakati niko kule, kabla sijaanza kufanya kitu chochote, ghafla nikasikia ule mlango unasukumwa na mtu anaingia. Kumtazama ni yeye. Nikashangaa huyu mtu ni mtu wa namna gani anaweza akaingia chooni kwa mtu pasipo kupiga hodi, eh? Tena anaingia yani anajiamini kabisa, na bahati mbaya akanikuta yani mimi niko wazi wazi kabisa, niko uchi wa mnyama, eh? Akaa ananiangalia tu mimi mwenyewe mpaka nikashangaa. Lakini wakati nazidi kushangaa na amaki, ghafla nikasikia kuna wadada wanaongea nje. Inaonekana walikuwa wanamkimbiza. Kwa hiyo nilichofanya mimi nilifanya kumstiri kama binadamu wenzangu, kwa sababu sikujua wale wadada wanamkimbizia nini na walikuwa wameshika nini mkononi kwao. Nilihofu kabisa kwamba inawezekana nikiwaonyesha kwamba ni huyu hapa wakamjeruhi. Kwa hiyo baada ya wale wadada kuondoka, nilimsukuma nje huku namsema na kumwambia kwamba wewe huna adabu, unawezaje kuja ukaingia tu chooni kwa watu pasipokuwa na utaratibu maalum? Pale mimi naishi na watu, tunaishi pale familia, tumepanga watu wengi, mke wangu yuko pale na alikuwa ndani. Emu imagine kama mke wangu angetokea na kutuona mimi na yule mwanamke tunatokea chooni, nini kingetokea? Kwa hiyo nikamsema sana. Lakini mwisho wa siku akaniona mimi kama namuingilia mambo yake. Sasa kikweli mimi naogopa. Huu mtaa mzima mimi naaminika. Wenye nyumba wengi wananiamini mimi. Najua wewe mwenyewe unazijua sifa za dalali Shaka. Sasa mimi sitaki kuharibiwa jina langu. Kwa hiyo ndo maana nafika hatua ya kupambana mimi kama mimi kuitafuta pesa yake 360,000 nikamuondoe pale ili mimi nibaki msafi, niendelee kuaminika. Kwa hiyo nisaidie. Mimi najua ushindi dada yangu.
Kwanza pole kwa kilichokukuta. Na kuhusu swala la hela, kama nilivyokuambia awali, sina pesa kwa kweli za kukupa. Alafu kwa ushauri wangu, wewe endelea kudili na mambo yako mengine. Kuhusu habari ya yule mpangaji, mwache amalizane na mwenye nyumba yake. Wewe jukumu lako ushamaliza, umepeleka mpangaji, umechukua hela yako ya udalali na yeye umwachia mpangaji wake, hiyo ndo kazi yako. Hayo mengine hayakuhusu. Kwa kifupi ndio hivyo, dili na mambo yako. Swala la pesa hapa kwangu sina kiukweli, sina msaada kwenye hilo.
Kumbe anamdangia
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye.
kumbe anamdangia Huyo mpangaji mpya.
Haya, tulikubaliana nikukute nyumbani. Hapa unafanya nini?
Mke wangu, mimi ndio nilikuwa narudi nyumbani, naenda nikusubiri ili uje tuyazungumze.
Sasa nisikize nikwambie. Dukuduku ambalo niko nalo mimi halitasubiri nyumbani. Tutalimalizia hapa hapa. Hivi nyinyi wanaume mna nini lakini? Mnataka nini? Yaani mkifanyiwa ndo mtalizika. Nini mnachokitaka? Mimi ukiniangalia na kasoro gani labda?
Nisikilize. Kama yule mwanamke ndo anakufanya wewe uwe na furaha kuliko mimi, sawa. Maana nimechoka, nimechoka, nimechoka. Mume wangu, uchochoroni wewe, kwenye pagale wewe, sijui wapi wewe. Kwa unapenda kunitia aibu?
Sasa mke wangu, haya mambo ya kuzungumza nyumbani. So hapa njiani watu, unaona bwana eh? Nampa faida nani sasa? Na nyumbani tukae tuzungumze aishe. Unaelewa eh? Tutaelewa na taratibu. Kusikiliza.
Nimekuambia hivi, hapa nyumbani hapawezi kuongeleka. Tutalimaliza jambo hili hapa hapa njiani. Ukitaka mimi nikusamee, iko hivi, labda nikutie kilema ambacho hutakaa ukakisahau kwenye maisha yako yote.
Aya.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyoishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba mpamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia.